Mimi ni Profesa Michael Mahande, nafanya kazi na shirika la MDH ambalo makao makuu yake yako Dar es Salaam, linalojishughulisha na miradi ya ukimwi na TB na afya ya jamii kwa ujumla. Nipo pale kama mkurugenzi wa utafiti. Kama tunavyojua asilimia kubwa ya idadi ya watu wa Tanzania ni vijana, lakini pia kwenye takwimu za ripoti ya takwimu za ukimwi ya 2022 imeonyesha sehemu kubwa ya maambukizo ni vijana, na hii kama wataalamu wa afya ni tishio, na kama taifa pia ni tishio, kwa sababu tunaamini nguvu ya taifa ni vijana, na vijana wasipoweza kutumia vizuri au wasipojali afya zao au kubadili tabia, ni sawa na kwamba taifa linaangamia. Na ndio maana mojawapo ya mapendekezo ni kuwashirikisha vijana ili waweze kujitambua na waweze kufanya maamuzi sahihi katika afya yao. Na hilo pia tunaendelea kulifanya, na wadau mbalimbali katika mawasilisho yao wamezidi kulisisitiza. Tunaamini changamoto zipo, maana wanasema ujana ni maji ya moto, lakini ni vizuri afya kwanza, kwa sababu bila kuweka afya mbele sasa itakuwa ni shida. Sio shida kwa vijana peke yao, lakini sisi tunafikiria kama taifa kwamba vijana ni taifa la leo, sio la kesho, kwa sababu tunawategemea sana kama nguvu kazi ya uzalishaji. Ukitaka kujenga swala la utafiti lazima uwekeze katika vijana, na hii inadhihirisha ni jinsi gani watu ambao wako kwenye utafiti wanawekeza nguvu kwa vijana au for future generations. Tafiti zisipotumika katika kusaidia uamuzi na utekelezaji wa mipango ya serikali, itakuwa ni mipango ambayo haitumii data au takwimu.